Karibu kwenye exclusive za PMTV na mimi jina langu ni Latifa Anafi. Nyuma ya kamera hapo ni Muhsin Kimonje. Nikupe habari njema kuhusiana na PMBet ambapo kupitia pmbet.co.tz huko utaondoka na maokoto ya kutosha, kwa sababu kuna zawadi mbalimbali pia ambazo zinaendelea na watu wanaendelea kupokea. Baada ya muda mrefu siku ya leo nimekutana bana na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, rais wa wapanda Bayankata. Kitambo kweli nimefanya kazi kumtafuta huku na huku huku na huku, mwisho wa siku nimempata. Jambia, habari yako?
Mambo Latifa, namshukuru Mungu.
Uko sawa sawa? Siku nyingi. Kitambo kweli.
Mambo yamekuwa mengi, ratiba zimekuwa nyingi. Ya.
Kuna namna hivi kama au tujaonana tu siku nyingi. Kama pungua hivi.
Ratiba mimi nimepungua? Hapana. Hapana.
Umepungua?
Aya, labda tu unanitazama kwa wasiwasi.
Hamna kitu kinachokupa stress.
Labda tu wewe unaniangalia kwa wasiwasi. Lakini
Na hakuna kitu ambacho kinakupa stress. Maisha mazuri kabisa bila shaka.
stress? Stress gani?
Kwamba si maisha tu, yani kuna mtu ambaye maisha yamenyooka kwamba mpunga upo labda
No, hapana. Alhamdulillah inasema hivyo. Mambo hayawezi kuwa 100% kwa sababu mimi pia ni binadamu, sio? Yes. Vitu haviwezi kuwa perfect hivyo, lakini namshukuru Mungu. Unajua ukishukuru pia unafungua baraka nyingine zaidi. Tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwa kila jambo
Sehemu ambako wewe unaona kuna changamoto, kumbe nyuma hiyo changamoto kuna baraka.
zimejificha huko.
Yes.
Kwa hiyo lazima upite changamoto ndio uende kwenye baraka.
Na Mwenyezi Mungu anasema hawezi kukupa mzigo mkubwa ambao wewe huwezi kuubeba. Yaani ukiona kuna changamoto inapitia kwako, Mungu kaangalia,
Ya kwako.
sema hii
Ya Jambia.
hii ni mzee wa Jambia peke yake ndio anaweza kuibeba. Unaelewa? Ndio maana tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Yes.
Na wewe ni Jambia kweli kweli. Mwanzoni wakati nasema mzee wa Jambia, Jambia nini? Sasa hivi ndio naelewa. Yaani wewe Jambia kweli kweli. Jambia si ni gumu chuma. Wewe kweli Jambia.
Namshukuru Mungu.
Sawa. Hivi sasa habari ya mjini ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Ehe.
Una
Kafanyaje mambo ya Lusaka?
mechi tatu mfululizo anafunga magoli, lakini kubwa zaidi ni kuondoka na tuzo ya MVP. Nataka tuanzie hapo. Ni kama alionekana anaanza kupotea hivi kwenye ramani ya soka, lakini ghafla tu tunaona Chama yule ambaye amerudi kwenye kiwango bora zaidi. Pengine Simba mnamnufaisha vipi zaidi kumshuhudia Chama huyu ambaye ana kiwango bora ambacho tunamshuhudia hivi sasa?
Unajua kuna wachezaji wamezaliwa kwa ajili ya timu fulani. Yes. Chama Clatous amezaliwa kwa ajili ya Simba. Tunaelewa? Chama Clatous Mwamba Lusaka aka Hakunaga.
Mpya hiyo.
Yes. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka aka Hakunaga amezaliwa kwa ajili ya Simba. Unajua kuna kitu huwa nawafundisha watu kwamba ukitaka kumhukumu mchezaji kama ni mbovu au ni mzuri, ameisha au bado hajaisha, ni muhimu sana kuangalia mazingira. Ni muhimu sana kuangalia mazingira.
Kuangalia mazingira.
Yaani mazingira yanaweza kuamua mchezaji awe mbaya au awe mzuri. Sawa? Mchezaji azeeke au mchezaji awe kijana.
Kijana.
Sio? Mazingira. So kabla hujahitimisha tu mchezaji kama ni mzuri au whatever, angalia kwanza mazingira. Unaelewa?
So Chama yuko kwenye mazingira ambayo yanaweza kupata kilicho bora kutoka kwake. Na ndio maana unaweza kumuona sasa hivi ni kama Chama ana umri wa miaka 23. Si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira. Juzi hapa niliandika kwamba Chama Clatous na Simba ni a couple made in heaven. A couple made in heaven.
Made in heaven.
Umeelewa? So confidence yangu yote kwamba Mwamba Lusaka anaweza akafanya vizuri anavyorejea Simba tofauti na huko alikotoka ni kwa sababu Chama amezaliwa kwa ajili ya Simba.
Sio club nyingine. Kwamba huko kwingine alikuwa anaenda kupoteza muda.
Yes, Chama amezaliwa kwa ajili ya Simba. Na unaona amerejea Simba. Anakaribia kuileta Puskas Award Tanzania. Puskas Award. Sio? Sasa hivi Puskas Award inajadiliwa kwamba inaweza kuja Tanzania kwa sababu ya Chama Clatous. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Chama. Kama unapenda mpira unapaswa kumshukuru Chama. Yaani mpira ni mzuri, wanasema a beautiful game kwa sababu ya Chama Clatous.
Sio kwamba huko kwingine
Mpira ni sanaa. Yaani mpira unaitwa ni sanaa kwa sababu ya Chama Clatous. Watu wanapenda mpira, watu wana mapenzi makubwa na mpira wa miguu kwa sababu ya Chama Clatous. Na hii kila mtu anakubali, haijalishi wewe una itikadi ipi. Yaani Chama ni aina ya mchezaji ambaye anakwenda mbele ya itikadi. Yaani pale itikadi zenu zinapoishia, Chama anasogea mbele kidogo. Wewe si una itikadi gani? Lakini wewe Latifa, pale itikadi yako inakoishia, Chama anasogea mbele kidogo.
Chama
So kila mchezaji ana hiyo. Umeelewa? Yes, kwa hiyo Chama pale akikaa, nafikiri moja kati ya maamuzi yake bora kwenye karia yake ambayo amewahi kufanya ni maamuzi ya kurejea Simba. Kwa sababu Simba inamrejesha upya Chama Clatous. Kwa hiyo tuna enjoy. Yeah.
anafananishwa na Allan Okello.
Nani?
Clatous Chota Chama.
Kwenye nini?
Yaani kwa namna tu ya mambo yake anafanya, wanasema usipomwangalia kwa macho ya husda. Yaani kuna vitu
Hapana. Hapana.
kwamba Allan Okello hawezi kufika kwa Chama.
Chama ni Allan ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye na binafsi namkubali. Sio? Hata nyakati ambazo watu wamemkatia tamaa, mimi bado nilikuwa na confidence na Allan. Sio? Atafanya vizuri tu kwa sababu kipaji chake kiko pale. Lakini huwezi kumlinganisha na Chama. Ukiona mjadala watu wanamlinganisha Okello na Chama, jua hawa watu nia yao sisi tumkosee adabu Allan Okello. Sio kama unanielewa?
Kwamba
Yaani ukiona watu wanalazimisha mjadala kwamba eti Allan Okello analinganishwa na Chama, jua hawa watu nia yao ni kutaka watu tumkosee adabu Allan Okello. Sio kama unanielewa? Yes. Kwa hiyo na mimi siko tayari kumkosea adabu Allan Okello. He is talented, very very talented. Lakini mtu akitaka kulazimisha mjadala wa kumlinganisha na Chama, nia yake ni kutaka watu wamkosee Okello adabu. Na mimi sio miongoni mwa watu hao na siko tayari kumkosea adabu Okello. Yeah.
Simba imechukua tuzo ya klabu bora kwa mwaka 2025. Inastahili kwa upande wako? Wengi wanajaribu kuweka hoja haistahili, inastahili kwa upande wako, nataka kujua.
Unajua wengi wanaosema Simba hakustahili hawakujua vigezo vya BMT ni vipi. Kila tuzo duniani zina vigezo. Watu wengi wanaolalamika wanaweka tu ushabiki, hawajui vigezo vya tuzo ni vipi. Sawa?
Wale BMT wana vigezo vyao, na wale vigezo vyao wanatoa tuzo sawa kwa taasisi au mtu ambaye ameitangaza nchi vizuri kimataifa. Si kama Latifa unaelewa vigezo vya BMT, sawa? Wanatoa tuzo kwa taasisi au mtu ambaye ameipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kimataifa. Sawa sawa, hivyo ndo vigezo vya sasa ukitaka uone wewe umestahili au hukustahili, wewe angalia msimu uliopita timu yako kimataifa ilifanyaje, au wewe binafsi kimataifa ulifanya nini?
Ndio utapata majibu.
Basi hakuna politics hapo. Vigezo wao wameamua kujitofautisha na tuzo nyingine, kwa sababu TFF tuzo zao sawa zinaangalia mafanikio ya nani, sio? Lakini wao BMT wakasema sisi vigezo vyetu tunaangalia kimataifa. Hapo tu mjadala unasema kwa mbili mbili kwa mbili mbili,
Imeisha. Neno lako kwa swaiba wako Ahmed Ally. Pambania.
amefanya nini?
Msalimie tu au huna la kumwambia?
Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya nini? Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ah.
Alisema kwanza Zanzibar, alisema kwamba ubingwa wa muungano ni kwa ajili ya Wilson Oruma. Mara nyingine tena akasema hili goli ni kwa ajili ya Wilson Oruma. Yaani kuna namna vitu amekuzawadia. Kwanza ubingwa wa muungano.
Na mimi ninachoweza kumzawadia sawa, Ahmed Ally, ninachoweza kumzawadia ni kwamba msimu huu sisi Arsenal tutachukua ndoo hizi
Mbili.
yes, tunatia kabatini EPL, tunatia kabatini UEFA Champions League. EPL hatujaichukua kwa miaka 22. Sawa? Miaka 20, chukua umri wangu mimi toa miaka 22. Au chukua umri wa Ahmed toa miaka 22. Champions League ndio tangu tuzaliwe hatujawahi kuchukua. Yaani tangu Arsenal izaliwe haijawahi kushinda Champions League. Sasa msimu hizo ndio zote mbili tunatia kabatini. Hiyo ndio zawadi yangu kubwa ambayo naweza nikampa.
Baada ya yote.
Yes. Hiyo ndio zawadi yangu kubwa naweza nikampa. Yeah.
Sawa. Basi hata kwa Zaka pia amepitia kipindi kigumu akiwa pale
Zaka.
Arusha.
Sasa Zaka Chelsea. Zaka Chelsea, Zaka lolote limkuta yeye ni Chelsea.
Alafu nilitegemea pengine labda utakuwa na mabodyguard wa ulinzi.
Eh?
Mabodyguard
Mabodyguard wa nini?
sio wanakupa support.
Hapana.
Uogope.
Mimi mwenyewe bodyguard.
Asante jamii.